I stay focus kwa sababu miluzi mingi sometime inaweza ikakufanya unani. Lazima ajiangalie wakati alivyokuwa yeye kama yeye. Alikuwa anapata hata online wawili wa kumoja? Hakuna. Kwa hiyo ina maana biashara yote lazima inahitaji investment. So watu kama wameamua kuweka hela, aheshimu makubaliano. Unajua sometimes kabla hujasaini, hiyo ni kwa wasanii wote ambao wengine wanatuangalia hapa wadogo zetu. Pia tafuta mwanasheria nini na nini ya kushauri, afu wewe mwenyewe. So baadaye uanze tena kulalamika na banwa naonewa na nini. Makubaliano pia lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo muhimu aheshimu makubaliano, a stay focus, umeona, ajiangalie kwenye kioo na ajione kwamba yule ndio mtu anayeshindana naye. Umeshanaelewa? Yani afocus zaidi kwenye mziki wake na kitu gani na matarajio ya kuwafeed wa Tanzania. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri watu watakipokea tu. Kwa hiyo amepata bahati, si wote tupo. Mimi sijai kukutana naye hata mara moja. Lakini